Huku hayo yakijiri, mtazamaji, viongozi na wanafunzi kutoka eneo la Pwani wametangaza kuunga mkono kikamilifu uongozi wa chama cha ODM pamoja na mpango wa serikali jumuishi kati ya Rais William Ruto na chama hicho. Viongozi hao wamewakosoa wanaopinga mpango huo wakisema wanapuuza juhudi za kuimarisha maendeleo na utulivu wa taifa. Patricia Alex na taarifa kamili.
Wakizungumza na wanahabari baada ya mkutano uliofanyika mjini Voi, viongozi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Taita Taveta waliwataka wanasiasa kuacha kuwahusisha vijana katika migogoro ya kisiasa. Viongozi hao walielezea kuunga mkono ushirikiano kati ya chama tawala cha UDA na chama cha ODM, wakisema kuwa ushirikiano huo ni muhimu kwa kuimarisha udhabiti wa taifa na kuchochea maendeleo ya nchi.
Kile ambacho sisi tunaahidi ni kwamba sisi kama vijana ambao ndio wengi katika taifa la Kenya, hatutoruhusu au kuruhusu kiongozi yeyote kututumia vibaya kwa manufaa yake ya kibinafsi, alafu sisi ndo tunaingia street kukufa. Si ni namna hiyo?
Viongozi hao walisisitiza kuwa vijana hawapaswi kutumika kama nyenzo katika mapambano ya kisiasa, wakionya kuwa mara mingi vijana ndio huathirika zaidi wakati wa maandamano na machafuko. Rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Taita Taveta Steven, akisoma taarifa ya pamoja, aliwashutumu baadhi ya wanasiasa kwa kujaribu kukidhoofisha chama cha ODM na kuvuruga uhusiano wa kikazi kati ya Rais Ruto na chama hicho.
We will not condone these schemers. We know you and your agenda is to scatter the ODM party and more of the broad-based working arrangement between President Ruto and ODM.
Upande wake, rais mteule wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Taita Taveta Francis Elton aliwashutumu viongozi wanaopinga ushirikiano huo, akihoji ni taswira gani wanataka kuiwasilisha kwa umma. Alisisitiza kuunga mkono uongozi wa Rais Ruto pamoja na azma yake ya kisiasa katika siku zijazo.
Mnatuonyesha picha gani mkiwa katika uongozi? Sisi kama viongozi tunakuja tunakashifu hiyo na tunakataa. Sasa hiyo ndio maana tunasema Ruto ni two term.
Viongozi hao pia waliwahimiza vijana kujisajili kwa wingi kama wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kidemokrasia kwa kuwachagua viongozi bora. Patricia Alex, Runinga ya KU, Nairobi.